Qur'ani kitabu chema, Qur'ani mwongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma. Qur'ani kitabu chema, Qur'ani mwongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukutane tena au tumekutana tena katika mwendelezo wa darasa yetu ya jifunze kusoma au jifunze Kiarabu. Lakini leo inshallah, kama mnavyokumbuka, katika darasa ya 28 tulisema kwamba tutagawa darasa yetu hii katika baadhi ya masomo machache ambayo yataweza kutusaidia kuwa na lugha iliyokuwa nzuri. Tukasema kwamba tutaigawa darasa yetu katika sehemu ya sarfu, sehemu ya nahau na sehemu ya taabiri na sehemu ya kitabu chetu kile cha Alqiraatu Rashida ambacho kitakuwa kinatujalia kupata maneno mengi ambayo tutakuwa tunatumia katika maongezi yetu na katika kutunga zetu sentensi. Sasa leo inshallah tutaingia katika kipengele cha nahau. Tutasoma nahau. Na hii ni kwa sababu kwamba hatuwezi kuwa hatuwezi kutunga sentensi zilizokuwa sahihi, hatuwezi tukazungumza maongezi yaliyokuwa sahihi isipokuwa mpaka tufahamu nahau inatusomesha vipi. Nahau ndio inaweza kukusaidia kujua hili neno mwisho uweke fatha au kasra au dhamma au sukun kwa kupitia nini? Nahau. Na nahau kwa picha ya haraka haraka, yani kwa maana ya haraka haraka, ni somo ambalo linalohusiana na mwisho wa maneno. Yani kwa mfano tuna neno alkitab. Alkitabu. Kwa hiyo nahau yenyewe inaangalia mwisho wa hili neno kitabu. Kwa nini tumeweka hapa dhamma? Kwa nini hapa kuna hatujasema alkitaba, hatujasema alkitabi, hatujasema alkitabu? Hii ndo ni kazi ya nahau, inakuonesha utie shakli gani mwisho wa neno ulilotamka, kwa sababu kila neno unapotia shakli maalum, ukiweka fatha, maana yake hili neno linakuwa na maana fulani. Maana yake ni kitabu hivi, lakini linakuwa limekusudiwa nini? Linapokuwa na dhamma vile vinakuwa na maana nyingine, linapokuwa na kasra vile inakuwa na maana nyingine. Kwa hiyo huwezi kuwa na sentensi ambayo mtu akisikiliza anapata maana ile ya kukusudia uliokusudia, isipokuwa mpaka baada ya kuwa umeshafuata kanuni za nahau. Kanuni za nahau. Sasa sisi kifupi kwa leo inshallah tutaanza, au kwa kifupi niseme tutapata katika hili somo la nahau tutafuata mtiririko wa kitabu cha An-Nahwu al-Wadhihi ambacho ni maarufu na ni kitabu ambacho kinafahamika sana Afrika yetu Mashariki au sehemu nyingi katika ulimwengu kuhusiana na masuala ya lugha ya Kiarabu, hususan katika nahau, kwa sababu ni nahau nyepesi ambayo ina mifano mingi, ina tamrini nyingi ambazo zinampa mwanafunzi uwezo wa kukuza uwezo ufahamu wake katika nahau. Kwa hiyo katika somo letu hili nahau tutafuata mlorongo, mtiririko wa kitabu kile cha Nahau al-Wadhih, taratibu zake, pamoja na kwamba kuna mambo mengine ambayo hayapo katika kitabu cha Nahau al-Wadhih, lakini tutakuwa tunaingiza katika hii somo, lakini taratibu zetu tutafuata kama ilivyopangiliwa katika kitabu cha Nahau al-Wadhih, na mengi tutakuwa tunachukua katika kitabu Nahau al-Wadhih. Kwa mujibu wa kitabu cha Nahau al-Wadhih, mlango wa kwanza kabisa ulioanza nao ni aljumlatu al-mufida. Tayib, almuhim kwamba hii nahau, kawaida nahau ya Kiarabu isomeshwa katika lugha ile ya Kiarabu, lakini kwa sababu hatuna ufahamu mzuri katika lugha ya Kiarabu, hatuna uwezo mzuri kufahamu lugha ya Kiarabu, kuisikia lugha ya Kiarabu, tutajaribu hivyo kusomesha kwa lugha yetu ya Kiswahili. Almuhim uweze kufahamu jinsi gani utatunga sentensi sahihi ya Kiarabu. Kwa hiyo mada au maudhui ya mwanzo kabisa ambayo tutaangalia ni aljumlatu almufida. Aljumla manake sentensi, almufida yenye kuleta faida. Ni jinsi gani au iko vipi sentensi yenye kuleta faida? Au pindi unapotunga sentensi unatakiwa utunge sentensi aina gani? Siku zote unapotunga sentensi ni lazima utunge sentensi ambayo yule anayesikia anapata kupata faida kutokana na sentensi. Iwe ni sentensi ambayo inafikisha maana, ipo maana kamili, yani kwamba kiasi kwamba mtu akisikiliza ile sentensi hahitaji mambo mengine, kiasi kwamba kumwambia kitu fulani basi anafahamu. Hii ndio jumla tu almufida. Sasa hii jumla mufida inakuwa vipi? Hebu tuangalie mfano wa hizi jumla ambazo zimekuja katika kitabu cha Nahwu al-Wadhih. Mfano anasema Albustanu jamilun, bustani ni nzuri. Sentensi ina faida, ambaye amesikiliza anapata kufanyaje kufahamu nini maana umekusudia. Kumwambia mtu albustanu jamil, anajua hapo umekusudia kitu gani. Hii sentensi inakuwa na faida kusikiliza. Ashamsu tali'atun, jua ni lenye kuchomoza. Ashamsu, jua, tali'atun ni lenye kuchomoza. Shamma, alinusa, aliyun, Ali, wardatan, waridi. Alinusa Ali waridi. Qatafa, alichuma, Muhammadun, Muhammad, zaharatan, ua. Alichuma Muhammad ua. Yaishu samaku fil ma, yaishu anaishi samaki, fil ma, katika maji. Yakthuru annakhilu, zipo nyingi, iko mingi mitende, fi Misra, katika mji wa Misri. Angalia hizi sentensi zote, unaona kwamba anazisikia anapata kufahamu maana fulani, maana fulani. Kwa hiyo sentensi yenye kuleta faida ni tungo yoyote, ni tungo yoyote ambayo mtu mwenye kuisikia anapata faida kamili. Kwa hiyo wewe unapoandika maneno yako, unapoambiwa tunga sentensi, basi hakikisha unatunga sentensi ambayo yule mwenye kuisikiliza ile sentensi anapata kufahamu maana kamili, anapata kufahamu nini maana imekusudiwa katika hii sentensi yako, asibaki anajiuliza. Kwa mfano ukisema albustan, ukasimama tu albustan, bustan, nini amefahamu? Kwa unakuta hajafahamu maana makusudio. Au unasema shamma aliyu, alinusa Ali, nini alinusa nini? Kwa hiyo yule unamwambia lazima atakuwa anajiuliza kuna nini, madha shamma madha, nini amekinusa? Kwa hiyo ili uondoe ile tasaul, alama ya suali katika huyu anayekusikiliza, lazima ulete sentensi yenye kuleta faida, ili akisikia anapata faida moja kwa moja. Ukisema shamma aliyu warda, alinusa Ali ua, hapa sentensi imekamilika, mwenye kusikiliza anapata kufahamu maana. Kwa hiyo makusudio kabisa anasema katika jumla mufida au sentensi yote unayotunga, hakikisha iwe ni sentensi ambayo yule mwenye kuisikia anapata faida kamili, anapata kufahamu nini umekusudia, asibaki anajiuliza au kama maneno hayafahamu maana yake ni nini. Kwa hiyo hii ndio taratibu. Hebu angalia haya maneno. Sentensi jumla mufida. Kuna sentensi ambayo angalia albustanu jamilu, ina maneno mangapi? Mawili. Kuna ashamma ali, ashamsu tali'atu, maneno mangapi? Mawili. Shamma na shamsu na tala tala tala. Vile vile shamma ali warda, kuna maneno mangapi? Matatu. Shamma ali warda, matatu. Kuna qatafa Muhammadu zaharatan, kuna maneno mangapi? Qatafa Muhammadu zahara, maneno matatu. Yaishu neno moja, as-samaku neno mbili, fi neno la tatu, alma neno manne. Yakthuru neno la kwanza, nakhilu neno la pili, fi neno la tatu, misra neno la nne. Kwa unakuta ile sentensi inayo faida kwanza inaanza kwanza na maneno mawili. Kama unavyoona albustanu jamil, bustan neno na jamilu ni neno. Kwa ni sentensi imeleta faida, lakini maneno yake mangapi? Mawili. Vile vile maneno matatu au manne au kuendelea mbele, lakini hakuna sentensi yenye kuleta faida yenye kuwa neno moja. Sababu unasema kwa mfano neno moja alkitabu, nini kitabu kimefanya nini? Kwa hiyo ukisema alkitabu mufidu, ni kitabu kenye faida, hapa sentensi imekuwa na maana. Kwa jumla mufida inaweza kuwa imetungwa na maneno kuanzia mawili au matatu au kuendelea mbele. Hakuna sentensi yenye kuleta faida yenye kuwa na neno moja. Kifupi kabisa wanasema definition ya jumla mufida ni hii ifuatayo. Katika hizi alqawaida maherura au definitions za hiyo jumla mufida. Anasema moja kwanza, at-tarkib, tungo. At-tarkib, tungo, alladhi, ambayo, yufidu, yenye kufidisha, faidatan tamma, faida iliyokamilika, yusamma, inaitwa tungo hiyo jumlatan mufida, inaitwa kwamba ni sentensi yenye kuleta faida. Wa yusamma aidan, na inaitwa vile vile kalaman, kuwa ni maneno. Kwa hiyo nini maana ya sentensi? Nini jumla mufida? Ni atarkibu alladhi yufidu faidatan tamma, kwamba ni sentensi au ni tungo ambayo yenye kufidisha faida iliyokuwa imekamilika. Aljumlatul mufida, sentensi yenye kuleta faida, qad tatarakkabu, huenda ikatungwa, min kalimataini, kutokana na maneno mawili, waqad tatarakkabu, na huenda ikatungwa, min akthara, zaidi ya maneno mawili, kutokana na maneno zaidi ya mawili. Wa kullu kalimatin fiha, na kila neno katika hiyo sentensi. Wa kullu kalimatin, na kila neno, fiha, katika hiyo sentensi, tuaddu, inahesabika, juz'an, ni sehemu, minha, katika hiyo sentensi. Kwa kila neno ambalo unaliona limetunga hiyo sentensi inahesabika kwamba ni sehemu ya sentensi. Kwa jitahidi katika kutunga kwako sentensi, jitahidi katika kuleta kwako mifano, jitahidi katika kuzungumza kwako, Tunga sentensi ambayo imekamilika, yule mwenye kuisikiliza anapata faida kamili. Sasa hapa nitasoma baadhi ya sentensi zingine za kuja katika kitabu ambazo wewe binafsi yako nitakupa kazi yako moja tu utakayofanya katika hii, ni kunibainishia idadi ya maneno katika sentensi, kila sentensi kunibainishia idadi ya maneno katika sentensi. Kwa mfano, angalia, mimi nimesoma albustanu jamil, kuna maneno mangapi? Maneno mawili. Kwa hiyo bustani moja unaandika hapa mbele kwamba kuna maneno mawili. Hapa kuna maneno moja, mbili, tatu, unaandika hapa mbele kuna maneno matatu. Hivyo hivyo ndio kazi yako iliyokuwepo hii katika hizo sentensi ambayo ndio kazi nitakokupa. Kwa hiyo utakachofanya, utaisoma hizo sentensi, utabainisha maneno yako mangapi katika hii sehemu, kisha baadaye utaandika katika daftari na utatumia. Sentensi ya kwanza, kazi yenyewe katika tamrini ya pili katika kitabu chako ambapo nasema iqra'i au soma aljumla alatiya, sentensi zifuatazo, wabayin, na bainisha alkalimati, maneno, fi kulli wahidatin minha, katika kila moja hizo sentensi maneno yake yako wapi, yako mangapi. Kwa mfano, naanza sentensi ya kwanza, as-samau mumtiratun, mbingu ni yenye kunyesha, ni mvua inanyesha. As-samau mumtiratun maana yake mvua inanyesha. Alhadiqatu jamilatun, bustani ni nzuri. Yanqati'u almataru, yanqati'u inakatika, almataru mvua. Yasiru sahabu, yanatembea mawingu, sahabu mawingu, yasiru yanatembea. Tatluu shamsu, linachomoza jua. Tajifu lardhu, inakauka ardhi. At-tairu fawqa shajara, ndege yuko juu ya mti. At-tairu, ndege, fawqa shajara, yuko juu ya mti. Yaktifu, anachuma, aliyu ali, al-azhar, maua mengi. Yalabu, anacheza, alghilmanu, watoto, bilqurra, wanacheza mpira. Yanzilu almataru, inateremka mvua, minas samaa, kutoka mawinguni. Tasiru sufunu, zinatembea au zinapita meli, fil bihari, katika bahari. Yashtaddu albardu fawqa aljibal, inakuwa bardi inakuwa kali sana, fawqa, juu, aljibali, ya milima. Kwa kazi yako katika hii ni kunionyesha idadi ya maneno iliyokuwepo katika kila sentensi, kisha andika utaituma. Mpaka hapa tukutane tena katika darasa la ijayo. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.